69 Media exclusive update.
Karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, mzee wa Shushu Hamis Kabwe akitokea ITV pamoja na Radio 1. Blaza Hamisi, habari yako?
Ah, salama tu mwana Aisha Lukali, beki kisiki, fundi.
Mzima wewe? Shushu zinalika?
Ah, shushu zinalika kama kawaida. Mimi na enjoy sasa hivi, wewe unaona maisha yanaenda.
Ndio. Ndio. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea sasa, Young Africans wanaenda kukutana na Singida.
Hivi ile tunaweza tukaita dabi na yenyewe,
Inawezekana.
kwa sababu Fountain Gate na Nandi na Singida si wamejiita Nandi, wamejiita nini, mapacha dabi, eh? Sababu kulikuwa hakuna dabi ujue kati ya Fountain Gate na Nandi na Singida.
Zanzibar kule. Ndio.
Ile imekujaje kujaje? Ni kwa sababu walikuwa pamoja, si ndio?
Na walikuwa mtaani wanasema kulwa na doto wale.
Hii vipi? Hii ya Singida na Yanga tunaiwekaje? Kwa sababu unajua Mwigulu, ujue Mwigulu ni Nandi, ni shabiki wa Yanga na ni kiongozi ujue, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini nilikuwa nikiliona basi la Singida Black Stars nyuma kulikuwa kuna picha yake, nikajiuliza Mwigulu nani? Tulipomuuliza Masanza, Masanza akasema ah, huyu kwa sababu ni mbunge wa Iramba na ni mtu wa Singida, ni shabiki tu, unajua zile.
Ndio.
Kwa hiyo ile kwa nani kiuhalisia tuite Mwigulu dabi.
Mwigulu dabi.
Kwa sababu huku ni kiongozi, huku ni shabiki.
Huku ni shabiki.
Umeona?
Kwa Mwigulu dabi.
Mwigulu dabi.
Wazee wa Simba watasimamia wapi sasa?
Ah, hapo sijui anasimamia wapi hapo ese. Hapo pazito hapo.
Hapo mazito ni dabi aina yake.
Ah, pagumu. Sasa nafikiri hapo wanaweza kasimama kama nandi timu kubwa ikipata matokeo.
Timu kubwa kwa maana ya Yanga.
Si ndio? Kwa sababu wao si ndio wapinzani wao, si ndio watani wa jadi.
Ndio.
Kwa hiyo ikipata matokeo wanasema ah, hii kweli Mwigulu dabi. Ni utani lakini, si ndio hivyo?
Ndio, tunachagiza.
Ya, tunachagiza kidogo, tujaribu kutengeneza tengeneza. Na ndio huo ndio uhalisia.
Ndio.
Mwigulu ni shabiki wa Singida na ni mbunge wa Singida, na nasofahamu hivyo. Ni shabiki lakini pia ni kiongozi, ni mmoja kati ya nandi ya yupo kwenye baraza la wadhamini wa klabu ya Young Africans.
Kila mmoja. Ndio.
Ni mmoja kati ya viongozi. Kwa hiyo of course ni mtu wa mpira, umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuchagiza, lakini ni mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo kiuhalisia wewe wakati unakuja mara ya mwisho kunihoji hapa, niliwahi kukupa exclusive ya Arthur Bada. Unakumbuka wewe?
Naipata.
Moja kati ya mawakala ambao wanamsimamia. Nilikuwa nazungumza nao. Walienda Simba, bwana mdogo alikuwa ashakubali, lakini baadaye Singida Black Stars wakapeleka maslahi mazuri. Akafikiria ukubwa wa Simba, akaona mbona kuna uwezekano wa kwenda Singida. Baadaye pia wakawa wamemtengenezea statement nzuri na mikataba mizuri, na kama utapata timu fresh ikiwa na kuhitaji kutokana na kiasi cha fedha tutakacho kwa tumekubaliana nacho, tutakuachia uende. Sio vizuri.
Ndio.
Akaamua kudondoka upande wa pili. Simba wakahamia kwa Jean Charles Ahoua. Ukimwangalia Arthur Bada, ukimwangalia na Jean Charles Ahoua, kwangu mimi Arthur Bada ana vitu vingi bora zaidi kuliko Jean Charles Ahoua. Sio vizuri eh? Kwa maana ya quality, Singida Black Stars wana quality. Njoo kwa Anthony Trabitra ambaye ametoka kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, moja kati ya mabeki bora sana kwa msimu uliopita kwenye mashindano ya Confederation Cup, Champions League, alifanya vizuri sana, umeona eh? Pia alikuwa anahusishwa na vilabu vya Kariakoo. Lakini ukiacha hivyo kuna mtu mmoja anaitwa Emmanuel Kiekie. Umeona alikuwa anacheza Asante Kotoko msimu uliopita. Nafikiri amefunga magoli mawili bora hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja alifunga dhidi ya Ken Gold nakumbuka. Umeona lingine ilikuwa sijui ni mechi ya Pamba kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo ukija ukiangalia kwa maana ya quality, Singida Black Stars wana kikosi ambacho kina quality kubwa sana. Na ndio maana Patrick Aussems kwa kugundua kwamba sitakiwi kuriski, umeona, hakutaka kuanza na wachezaji wengi sana wenye asili ya Tanzania ambao wamechukuliwa kutoka kwenye vilabu tofauti tofauti. Wapo wakina Ayubu Lianga, wakina Nandi Wanyama, Nandi nani Manyama, umeona Edward Charles Manyama, lakini wapo wakina Nandi, wakina Kennedy Juma. Kuna muda anachanganya changanya na wachezaji kutoka nje wakina Marouf Tchakei. Kwa hiyo ukiangalia Singida Black Stars na jinsi ambavyo walivyoanza mpaka hivi sasa, aina ya benchi la ufundi walilokuwa nao, Patrick Aussems, sijui Dennis Kitambi, unaona ni timu ambayo imekamilika. Ukiacha hizi sababu za nje ya uwanja ambazo zinazungumzwa zungumzwa sana, kama Singida Black Stars wakaamua kuishi kwenye uhalisia na kwenye engo ya kiufundi zaidi, wanaenda kuwasumbua Yanga. Yanga ambayo kwangu mimi nikiangalia standards zimeshuka. Sio bila vizuri eh? Watu wengi wanakataa, lakini huo ndio
Kwa sababu wanapata matokeo.
Kwa sababu unapata matokeo mazuri. Unakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunaizungumzia Simba.
Kabwe, kwa hiyo Yanga imeshuka ubora.
Yanga imeshuka eh. Yaani kupata matokeo ya ushindi sio sababu ya timu kuwa na ubora ule ule, yaani kubaki kwenye ubora ule ule. Yanga ni timu bora Tanzania, ipo wazi. Kuna standard ambazo imeziseti ambazo kiuhalisia tangu msimu uliopita timu nyingi sana zilikuwa zina struggle kuweza kufikia kule, sio bila vizuri. Sasa kwa sababu zinashuka, kuna muda ukiangalia Yanga inavyocheza watu wengi wanaona kama ina struggle hivi, ni kwa sababu hizo standards zimefanya nini? Zimeanza kudrop. Nitakupa mfano. Aziz Ki wa msimu uliopita mpaka hivi sasa tulikuwa tunahesabu ana goals karibia 6 na assist kama 4 hivi. Sio vizuri eh? Alikuwa amehusika kwenye magoli zaidi hata ya 10 hivi. Msimu huu Aziz Ki nikikuuliza wewe unamuona yupo kwenye kile kiwango?
Amedrop kidogo.
Sio amedrop kidogo, sema amedrop. Pacome Zouzoua msimu uliopita alianza slow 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 slow, lakini watu walivyoona amewaka kile kipindi. Kwa hiyo msimu huu ndo tutarajia tuone sasa awake zaidi, yani achukue sasa ufalme. Lakini unaona Pacome akienda kuchukua ufalme kwenye klabu ya Young Africans. Young Africans wameongeza mshambuliaji ambaye kiuhalisia amefanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania kutoka Azam FC, Prince Dube. Prince Dube yupo kwenye kiwango chake. Clement Mzize msimu uliopita alimaliza ligi vizuri sana. Wewe unamuona Clement Mzize yupo katika kile kiwango alichomaliza nacho msimu uliopita? Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa Kabwe.
Ukija kwenye eneo la kiungo, ukiacha quality walioiongeza Young Africans wakina Duke Abuya, muangalie Khalid Aucho. Ameanza kuwa na pancha nyingi, majeraha ya mara kwa mara. Kuna muda hata kucontrol mchezo, mimi kwa jicho langu la kiufundi nikiangalia, kuna muda anashindwa, hasa akikutana na viungo ambao wako aggressive, wana uwezo mkubwa wa kuzunguka kwenye eneo lake la mgongo lile, kuja kukutana na kina Ibrahim Bacca. Umeona? Kuna muda Khalid Aucho ana struggle. Eneo ambalo Young Africans wamekuwa bora na bado hawajatetereka, na nitaungana na watu wengi, ni eneo la backline. Kwanza wamemuongeza Chadrack Boka ambaye ameongeza kitu, lakini wakina Ibrahim Bacca, Dickson Job kwa kiasi kikubwa sana bado wako kwenye ubora wao. Lakini ukija kwa Tola Kwasi yao imemlazimu Miguel Gamondi, kuna baadhi ya mechi anacheza na mabeki watatu, Max Nzengeli akicheza kama wing back. Yaani haitokei tu hivi hivi tu kwa sababu mwalimu ameamua kubadilisha mfumo, kwa sababu anaamini ukibadilisha mfumo, moja kati ya athari ni rhythm ya kikosi kufanya nini? Kuvurugika. Anabadilisha kutokana na Atolo Kasiao msimu uliopita alikuwa katika kiwango kizuri, lakini msimu huu majeraha yamefanya nini? Yameanza kumwandama. Lakini bado uone akimpa nafasi hata Kibwana Shomari. Anaamua kuna muda mwingine kumchezesha Dennis Nkane. Simula vizuri. Kuna kitu Young Africans kimefanya nini? Kimeanza kushuka. Na hiyo ipo duniani kote. Ukienda juu huwezi kwenda juu. Shida sio kwenda juu zaidi, ni ku maintain. Simula vizuri eh? Kwa hiyo Young Africans kuna eneo ambalo waliseti standard ya juu sana, ambao kadri muda unazidi kwenda unaona ina drop. Lakini katika kudrop kuna baadhi ya timu hazijafikia hata ile nusu ya kile ambacho Young Africans wanachokifanya hivi sasa. Na ukizingatia ligi yetu, timu nyingi na kuhakikishia sio bora kwenye upande wa kiufundi, sio bora. Na sio tu kimbinu, kiufundi, yani ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye hizi timu nyingi hizi zenye level ya kati za kawaida.
Kimbinu hawapo vizuri.
Kwa hiyo Young Africans akikutana na Ken Gold, akikutana sijui na Nandi na labda na JKT ya akikutana sijui na nani, atawa outside kwenye eneo la nini la quality, na ndio maana Young Africans anafanya nini, anapata matokeo mazuri. Lakini kwa maana ya kitimu, ukiangalia rhythm ya timu, Ubora ambao Young Africans msimu uliopita uliokuwa nao, hata standards namna ambavyo walivyokuwa clean kwenye kutumia nafasi, Young Africans msimu huu wameshuka. Ili Watanzania wakubali wakatae, Young Africans wameshuka
Kabwe, tumalizie sasa katika mchezo huo. Unamwona nani akiondoka na alama tatu muhimu?
kwa sababu za nje ya uwanja. Kwa sababu za nje ya uwanja, Young Africans ana nafasi ya kuondoka na matokeo ya alama 3.
Kwa nini isiwe katika pichi?
Kwa sababu za kiufundi, Young Africans na Singida Black Stars game ni 50-50.
Kwa sababu ya nje ya uwanja.
Young Africans ana nafasi ya kuondoka na alama 3 kwa sababu za nje ya uwanja, lakini kwa maana ya sababu ya ndani ya uwanja, kwa maana ya kiufundi, ukizungumza kwa maana ya quality, current fomu ya Nandia Singida Black Stars iko juu, benchi la ufundi lao ni bora sana, wana kila mchezaji bora kwenye kila eneo. Mimi naamini Young Africans haendi kupata matokeo mazuri, licha ya kwamba Young Africans ni timu bora, lakini bado ataenda kukutana na mechi ngumu sana kutokana na quality waliokuwa nayo Singida Black Stars. Lakini kwa sababu za nje ya uwanja, Young Africans kuna uwezekano mkubwa akaenda kuchukua alama 3 kirahisi kabisa.
Shukrani sana Hamis Kabwe, shabiki wa wazee wa Simba.
Nashukuru sana. Nitake radhi kidogo. Nitake radhi. Mimi sio shabiki wa wazee wa vile. Sasa nitake radhi, nitake radhi.
Wazee wako wale.
Ah, sio wazee wangu, nitake radhi.
Mimi sikutaki radhi.
Ah, nitake radhi. Wale sio wazee wangu. Sio wazee wangu. Wale wazee wako wewe wale. Wale wazee wako wewe wale.
Kabwe, wazee wa Magomeni wale.
Wazee wa Ahmed Ally wale.
69Mediatz exclusive update.